Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utaikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar, ambapo mchezo huu utachezwa majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Manungu uliopo Turiani mkoani Morogoro. Na ikumbukwe mara ya mwisho Simba kucheza katika ardhi ya Morogoro dhidi ya Mtibwa Sugar waliweza kubanwa mbavu ya sare ya bao 1-1. Mchezo huo uliweza kuchezwa katika uwanja wa Jamhuri uliopo mkoani Morogoro. Kuelekea katika mchezo huu timu ya soka ya Mtibwa Sugar wameamua kurudisha mchezo huo katika ardhi yao ya nyumbani Manungu, kwa sababu kwa upande mwingine wanaona ndiyo sehemu sahihi kwa wao kupata matokeo. Lakini kabla tujaendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itapata ushindi mzuri dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa, hebu like video hii kisha tuambie kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Nenda eneo la comment kisha ka comment unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi. Kuelekea katika mchezo huu tayari meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Ahmed Ally ameweza kuthibitisha taarifa kwamba wachezaji wanne tegemeo wa kikosi cha Simba watakwenda kukosa mchezo huu dhidi ya kikosi cha Mtibwa Sugar, ambapo wachezaji hao ni kama ifuatavyo. Mchezaji ambaye atakosa kutokana na swala la majeruhi ni Jonas Gerard Mkude. Mchezaji wa pili ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Tadeo Lwanga, huyu ni majeruhi, na mchezaji mwingine ni Dennis Kibu, ambapo tukiongelea wachezaji hao wote wapo sehemu ya kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba. Lakini kwa upande mwingine mchezaji wa mwisho ambaye atakosa mchezo huu, mchezaji wa nne ni Peter Banda ambaye yupo katika majukumu ya kuitumikia timu ya taifa ya Malawi katika mashindano yale yanayoendelea kule nchini Kameruni ya AFCON. Kwa hiyo kwa upande mwingine, hiyo ndiyo orodha wachezaji wanne wa kikosi cha Simba ambao wataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini habari njema ni kwamba mchezaji Clatous Chota Chama tayari ameweza kujumuishwa katika squad ya kikosi cha Simba ambayo itakwenda kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Hii ni mara baada ya vibali vyake kukubaliwa na tayari kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Sasa hiki ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba, kikosi tishio ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya Mtibwa Sugar. Kama kawaida, basi golini atadaka Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula ni miongoni mwa magolikipa bora ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na mpaka sasa tunapoongea amefanikiwa kufikisha clean sheet 6 katika michezo 11 ambayo amefanikiwa kucheza na ameruhusu magoli 5 katika michezo mitano tofauti tofauti. Na kwa upande mwingine Aishi Salum Manula kutokana na uwezo wake ambao amejaliwa na Mwenyezi Mungu, basi atasimama kwenye lango la Simba na kuhakikisha ile milingoti mitatu ya Simba haitikisiki. Lakini Simba watakwenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1 ambapo mfumo huu utaisaidia Simba kuipress na kuishambulia sana timu ya soka ya Mtibwa Sugar. Kama kawaida, back four ya Simba ama mabeki wanne wa Simba ni kama ifuatavyo. Ifahamike, fullback namba 2 atasimama Shomari Salum Kapombe. Shomari Salum Kapombe ni miongoni mwa mafullback ambao wana uwezo mkubwa wa kuanzisha mashambulizi na kurudi kuja kukaba. Lakini kwa upande mwingine namba 3 atasimama team captain Mohamed Hussein Tshabalala, miongoni mwa mabeki bora kwa sasa upande wa kushoto katika ligi ya Tanzania, hutoacha kumtaja Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini kwa upande wa namba 4 ya Simba atakwenda kusimama Joash Onyango Achieng. Joash Onyango Achieng ni miongoni mwa mabeki bora kitasa hiki, si rahisi kumpita, ni mtu kweli huyu, mtu chuma, mtu na nusu. Kwa upande mwingine Joash Ochieng Onyango atakwenda kusimama namba 4, na namba 5 ya Simba atakwenda kusimama Henock Inonga Baka Varane, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hakika hii ndio back four ya wachezaji wanne ambayo itakuwa na kazi kubwa ya kumlinda Aishi Salum Manula na kuhakikisha kwamba minyavu zake hazitikisiki. Lakini kwa upande wa viungo wawili wa Simba, kwa sababu mfumo kama tulivyokuambia hapo awali ni 4-2-3-1, basi viungo wawili wa Simba ifahamike kukosekana kwa Mkude basi kumeweza kuvuruga plani ya kocha Pablo Franco Martin. Sasa namba 6 siku ya leo atakwenda kusimama Sadio Kanouté, miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana ndani ya kikosi, anajua kunusa hatari na ni box to box midfielder, anajua kufika wapi katika muda mwafaka, ni kiungo mzuri sana. Lakini namba 8 ya Simba atakwenda kusimama Larry Kamucha Chabwalya. Larry Kamucha Chabwalya katika mfumo huu atakuwa na faida moja. Cha kwanza ni mchezaji ambaye anajua kupiga long ball, ambapo kwa upande wa Sadio Kanouté si mzuri sana katika kupiga long ball zile. Na mchezaji anayefahamika kwa jina Larry Bwalya atakuwa na kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba anaanzisha mashambulizi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo huyo ndio namba 8 wa Simba. Lakini kwa upande wa viungo watatu wa Simba kama kawaida, namba 7 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison Super BM3, mzee wa kukera. Siku hii atakwenda kusimama kama namba 7. Lakini namba 10 wa Simba Clatous Chama the Triple C Mwamba Lusaka, hakika ni miongoni mwa wachezaji wazuri waliokuwa wakisubiriwa kuona wakianza ndani ya kikosi cha Simba, na siku ya leo Chama atakwenda kusimama namba 10 kwa ajili ya kuwatoa loki mabeki wa Mtibwa Sugar, mchezaji ambaye anajua kuweka zile pasi za mwisho katika hali ya utulivu wa hali ya juu. Ifahamike Chama atakwenda kusimama namba 10, na namba 11 wa Simba Sports Club atakwenda kusimama Pape Ousmane Sakho. Hakika tutakwenda kulishuhudia bato kati ya Chama Sakho pamoja na Morrison kwa mara ya kwanza. Ifahamike Pape Ousmane Sakho atakwenda kusimama namba 11 wa Simba na mabala yake. Hakika tunajua ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, ana kasi, anaweza kupunguza. Hakika huyu ni Miquissone ambaye amechangamka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa striker wa Simba atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Meddie Kagere the Buffalo Striker, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na mpaka sasa tunavyoongea ana magoli 4 katika ligi kuu ya NBC. Meddie Kagere atakwenda kusimama striker. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba kutakuwa na golikipa namba 2 Beno Kakolanya, kutakuwa na Israel Patrick Mwenda, kutakuwa na Pascal Seji Wawa, kutakuwa na Muzamiru Yasin Hassan Dilunga, John Raphael Bocco, Chris Kope, Moshimba Mugalu Anemo, kutakuwa na Jimson Mwanuke. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Bwana, kwa busta hii Simba ataibuka mshindi wa goli ngapi? Nenda eneo la comment katuambia. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.